Mbovu.
Sehemu mbovu location hiyo. Tunaenda juu kwa juu tu, yani tunazikata tata mara moja. Alafu nafikiri Langa tutazunguka. Tuzunguke Langa pa hapa tuambie kwa unajua ule nini wenyewe wanaita nini, ubaguzi wa rangi ujue bado upo hapa eh.
Mdogo mdogo. Yeah.
Ndio maana unakuta warangirangi, nikisema warangirangi namaanisha Afrikaans na Wakosa wengi weusi yani.
Na Wakosa ambao weusi.
Wengi mnasema au Wazulu hawakai sehemu moja yani, hawakai area moja, unakuta huku watu weupe, huku watu weusi na kuna mpaka kabisa katikati.
Yeah.
Unaona?
Ni sawa vile vile hata na wazungu pia vile vile hawakai na watu weusi, hawakai na warangirangi, wanajibagua wao wenyewe. Na wanapokuwa wanaona location imeingiliwa na watu weusi, wanahama haraka sana.
Wanahama haraka. Yaani ule ubaguzi bado upo, kama Pirates wanakaa watu weupe tu, Langa watu weusi, Bontiheuvel ndo Afrikaans ambao wamenaniwa hapa, warangirangi ambao wamechanganya.
Watu warangirangi.
Kwa unaweza kusema kama ubaguzi fulani upo, lakini sijui, lakini na mimi naona kila kitu kwa kawaida, lakini ndio wewe wanavyoishi.
Wanaishi tofauti, yeah.
Unaweza tofauti, unaweza ukafikiria kwamba kuna ubaguzi fulani.
Yeah.
Umeona hii area yote hii
Hii ni area ya
yani ni area ya watu ambao matajiri kote huko.
wanajiweza. Sababu hii hapa tunaona hii hapa ni ofisi ya nani? Nani Vizo eh?
Amazon.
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 Amazon wameweka headquarter yao Africa ni hapa. Kwa hiyo ukija kuna apartment ziko hapa, kuna mall pia, Checkers wako hapa.
Na kuna apartment nini
Kwa hiyo ukija hapo utakutana na huduma zote ambazo unazitaka utazipata hapa.
ambazo unazitaka. Yani area hii iko safe in short.
Unaona Checkers wako hapa.
Yeah.
Hii yaani huwezi kuamini hii area imeanza kujengwa kuanzia 2022. Lakini sasa hivi tayari iko 90% imekamilika.
Na hii ni park.
Na hii ni park hapa. Park tu. Alafu ukija huku ni uwanja wa nani?
Hivi ni sports, kuna uwanja wa mpira hapa.
Yeah.
Ule uwanja nini mpira wa magongo ni huu hapa.
Ndio huu hapa huu.
Yani short yani kumeendelea kama Ulaya, yani ukiweza kusurvive hapa.
Kila kitu kipo.
Mwanangu, Ulaya unaishi bila tatizo yani. Yani upo yani bila mitaa nini mazingira, ila huku ushenzini tatizo.
Ndio tatizo.
Ushenzini yani kufa dakika moja.
Ushenzi ushenzini kweli.
Kwa tena kuna kwenda location.
Maisha wasamini.
Sio poa.
Maisha yasaminiwi.
Angalia barabara zilizokuwa nazo, barabara nzuri kabisa.
Barabara zimetulia.
Mabridge ya kutosha.
Ama haya mahighway makubwa hizo.
Highway. Sisi Bongo hatuna highway eh. Hatuna highway Bongo.
Bado hatujafikia, hatujakuwa na highway ambazo hizi wanaziita nini, freeway.
Freeway, sisi tumejengewa nini wanaita flyover sijui.
Yeah. Wanaweza fly over tu nani ambazo zimekutanisha tu nani ku ease nani wanaita interchange eh.
Interchange. Watu wanasema bwana hili daraja sijui ni na nini.
Ah. Lakini unaona kwa mfano kama sisi tunaingia highway sasa.
Highway hapa. Unatembea hapa hakuna roboti, hakuna nini.
Hakuna nini yani
Nikisema roboti ni mataa. Roboti nini? Ni mataa hapa ni mwendo wa kukimbia 100 120.
Yeah, alafu highway kama hii inaenda long distance, inaenda bila kukutana na robot, inaweza kukuta pengine kilomita 300 kutoka city center mpaka nani, yeah,
Mpaka highway unapochukua. Kwa jamaa yule anakimbia mzee.
anatembea.
120 yani. Sasa watoto wamejenga nchi yao, wamejenga vizuri kwa sababu unaweza ukapita highway, unaweza ukapita main road, kwa hiyo inategemea na mwenyewe haraka yako unataka gani.
Unapita wapi? Wao wanaitaka zile zingine urban roads ambazo ni zina marobot mengi.
Maroboti mengi yani. Unaona hii sama mpaka moto unawaka. Unaona sio wapi anakusumbua.
Yani ni hatari.
Hatari.
Wanachoma choma mazingira hii yaweze kuwa mazingira mazuri ili kija kunani kunyesha.
Sasa huku tulipotoka ndo town center, sasa tunaenda ushenzini.
Huku tunaenda mabangalo huko.
Mabangalo huku ni ushenzini huku yani.
Huko ndo ni hatari. Lakini unaweza ukashangaa hapa kuna golf course ambayo iko hapa ambao watu matajiri wengi ambao wana nani golf course yenyewe ndo hii hapo, ilo ni lodge nini hiyo?
City Lodge hoteli.
Hiyo City Lodge. Hili chaka lote limewekwa hili hapo ndo golf course.
Hata kuna golf course ili chaka lote hapa. Golf kwa huku uone labda mpaka upite upande wa pili wa pale ndio unaona. Hiyo yote ni golf course.
Yeah.
Kama msitu lakini sehemu mchezo wa matajiri wenyewe unakwambia.
Mchezo wa mabosi. Alafu ukija kuangalia sasa wamekuja wameweka chini kwa chini bridge under kwa under. Kuna upande ya inapita mpaka chini.
Golf course inapita mpaka chini huko.
Kwa chini huku kuna uwanja mwingine wa golf course.
Ah, hapo ndo uko hapa.
Ndio uko hapo mbele hapo.
Hapo ni kama second part.
Eh, sema si hapa hatuwezi kuona kama tungekuwa tumepitia upande wa kule ndio tunaweza kuona.
Tukaone
Si unaona humo matajiri wengi wana nani? Wanaishi maisha humo. Naona umeenda mpaka kule. Naona golf course.
Wana eneo kubwa jamaa.
Hapa sasa ndo tushakaribia kufika Langa.
Hapa tunaona vizuri golf course, umeona? Ah, maisha unajua hii nchi ndio maisha ni mazuri. Vijana wanakuja hapa. Kuna watu wanakuja kule wanatoboa. Kuna watu wanakuja
Ndo wanapotea, wanapotelewa kabisa.
Yaani wanapotea kabisa. Ndio hiyo kama tulivyoongea mara kwanza, unakuta ndugu na ndugu yako hapa miaka 10 20 hajawahi kupiga simu, hajawahi lakini yupo anaishi.
Hajawahi kufanya nini?
Umeona?
Na ngoma ngumu, ngoma ngumu kweli.
Haina habari. Yaani kuna watu wanataka, yaani hataka kwa sababu wapo mtu akishakaa hapa mtu kashapoteza.
Hataki kusikia kitu chochote.
Hataki kusikia yani kwamba bwana nyumbani sijui na nini. Mtu anafikia nikirudi nyumbani nitaanzia wapi?
Yaani Inafikia stage hata mawazo ya kurudi nyumbani hayapo.
Au nitafanya nini? Mtu hana na hayapo.
Hayapo.
Umeona?
Yaani yeye mawazo anawaza tu bora apate chakula ili mambo yaende.
Bila chakula mambo yaende.
Bora bila chakula mambo yaende.
Kwa hiyo bora nikae tu nyumbani, nikirudi sina urithi, sijajenga, sina nini.
Ah, inaona kwanza Watu watanicheka afu matokeo yake naweza nikajizonga bure tu, bora nife mbele kwa mbele huko.
Watu watanicheka.
Umeona?
Sio poa.
Hapa sasa ndo tunaingia Langa sasa.
Ushenzini huko,
Tunaingia ushenzini, unaona? Huo mshale unaelekeza huko.
Yaani kwa kipande hiki hapa kutembea kwa miguu usiku sio safe.
Ah, sio safe.
Na sometimes hata mchana yani.
Hii sio safe kabisa yani.
Unaweza unajua uko unaingia Langa unaweza ukasema Langa nzuri. Ndio location kuna sehemu wamejenga jenga magorofa nini.
Eh, huo si umejaribu kuimprove.
Kuimprove ya kuna magorofa kuna nini, lakini kuna ushenzi mwingi na kuna mabanda vile vile.
Na hii hapa ni location ambayo ya kihistoria kwa sababu hii ndo ni location peke yake ya kwanza.